Bibi, unazungumzia nini?
Leo tunazungumzia kuna umuhimu wa kuwa na askari taka katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kukamata watu wanaotupa taka ovyo au kuonekana kwamba eneo chafu, basi anaenda mtu anakamatwa, anaambiwa pale nani ameweka uchafu, basi kama hivyo.
Bibi, katika kufunga mwaka tulikuwa tunapanga na timu ya research kwenye daladala kwamba tunataka kutoa hizi mada za maendelevu ili mwaka tunavyoanza tuanze kwa mitazamo mipya. Kwa hiyo tukasema tutaanza mwaka mazingira yetu bado ni machafu, na tulishaongelea hii mada kwamba mazingira ya Tanzania ni machafu, watu hawajui uchafu wake ukitoka unaenda wapi, na tumeona uchafu mwingi unatupwa mitaani. 80% according to research mipango miji haujapangwa, yaani 80% ya Dar es Salaam haijapangwa. Sasa je, kila mtu anatupa, unatupa. Kuna umuhimu wa kuleta mchakato wa kuwa na askari taka
Umuhimu huo upo kwa sababu unajua kama mtu anashindwa yeye mwenyewe kujiongoza, si ndio? Basi kuna sababu chombo kingine kikafanya ni kikaingilia. Tumeona mfano mdogo tu mji kama Moshi ulivyo. Pale ni kwamba wameweka sheria thabiti ambazo zina wasimamizi. Sasa wale wasimamizi sio nani, yani wameweka watu maalum kama hao mgambo kwamba wewe ukipita unatupa taka wanakuona umekamatwa.
Kutokana na sisi wenyewe binadamu wenyewe hatukai sawa. Unaweza ukaambiwa kwamba hapa hapatupwi taka, lakini bado vile vile ukajikuta unakunywa maji unatupa chupa ovyo ovyo. Kwa hiyo ukikamatwa inakuwa ni sheria kutokana na kwamba umeshatangaziwa.
Mimi nasema kwa jiji kama la Dar es Salaam tumechelewa. Tumechelewa lakini ni mwanzo mzuri kama kweli tunataka tuweke mazingira yetu mazuri.
Na ni kweli Dar es Salaam chafu kama tunavyoielezea hapo.
Dar es Salaam ni chafu, na baadhi ya sehemu ni chafu.
Sehemu baadhi
kama zipi zitaje?
kama Tabata, kama Kariakoo.
Wajibu wa kuweka usafi wa jiji au kucontrol uchafu ni wa nani?
Sisi wenyewe wananchi.
Kwa unavyoshuka hapo ukiona uchafu ni wajibu wako kuchukua fagio na kusafisha. Tuongee vitu ambavyo ni kweli. Wewe
Wajibu wangu mimi situpi, yani. Sio natupa.
lakini hutupi.
Kwa upande wangu mimi situpi,
Hujawahi kutupa chupa ya maji umekunywa daladala ukaitupa.
natupa kwenye dustbin.
Dustbin zenyewe ziko wapi jamani?
Eh?
Hizo dustbin zenyewe mjini ziko wapi? Maana tusizungumze tu kwamba kuna uchafu, kuna uchafu.
Dustbin.
Tuanzie kwanza kujenga miundombinu itakayosababisha kusiwe na uchafu. Unaweza kuzunguka mji, katikati ya mji kote pale kote ukakutana na dustbin hii moja, mitaa yote hiyo utakaozunguka katikati ya mji pale, kuanzia posta mpaka Mnazi Mmoja, pengine utakutana na dustbin hii moja. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu atachukua chupa aliyokunywa maji atembee nayo akihangaika mtaa hadi mtaa kutafuta dustbin. Hiyo kweli ni akili hiyo? Hakuna.
Kwa akili ni kutupa pale pale ulipo.
Ya, wenyewe wale wa authority wale ndio wanaofanya iwe hivyo, hali iwe hivyo, kwa sababu hivi hawapangi bajeti. Angalia bajeti zao, wanapanga hivi vitu, pesa zipo zinatengwa kila mwaka ya kuweka miundombinu ya kuzuia uchafu, lakini kazi zile hazifanywi.
Mimi ni Mkenya. Kombea Dar es Salaam na Nairobi. Nairobi tuna dustbin nyingi ambazo zimewekwa kila kona na kila eneo. Kwa hivyo na watu wanaelimishwa usitupe. Na wanafuata, ukitupa unaambiwa chukua hizo rudia uweke pale. Ndio jiji itakuwa safi, ndio maoni yangu.
Alright. Tushushe watu waongee, uchafu uondoke tunavyoingia mwaka 2011.
Jiji liwe safi.
Yep. Karibuni, watu wameshuka, watu wamepanda na mada inaendelea ndani ya daladala. Kama umepanda sasa hivi, bibi wakumbushe anazungumzia nini?
Leo tunazungumzia umuhimu kuwa na askari taka. Je, tuna umuhimu wa kuwa na askari taka kwa hapa jiji letu Dar es Salaam au kwa Tanzania kwa ujumla?
Mji wa Dar es Salaam utasaidia kwa sababu kama mfano Kariakoo, unaenda chemba zote zinatoa maji, taka zinatupwa ovyo. Naona bwana, kwa kweli wakiitwa askari wa kukamata mambo hayo, naona atasaidia vizuri sana,
Naona kwa maoni yangu mimi askari hawafai, ila wananchi waelimishwe.
sababu sisi hasa Waswahili bila kupelekana force hatuendeki.
Manispaa, askari polisi wawe watu wa kufuatilia, ni watu wa kuangalia mazingira yapo vipi, kutokana na mazingira yanasafishwa, mazingira yanazingatiwa na wananchi sisi wenyewe,
Usitupe taka, usikojoe hapa, mtu anatupa taka pale, anakojoa pale.
na anakojoa hapo.
Umeona? Pale kwa ustaarabu.
Nadhani chanzo ni hicho bibi.
Kwa hiyo ni tabia ya mtu.
Yaani mtu ambapo unaona hata message, lakini ni nini sasa hicho?
Watu waelimishwe na elimu hii iende sambamba na uwekaji wa ile miundombinu ya kutunzia mazingira.
Unaona bwana? Tena ni afadhali sasa hivi utaweza kukuta Mnazi Mmoja kuna public toilet, ukiteremka kidogo pale garden pale katikati pale Samora pale kuna public toilet mji mzima, public toilet hizi mbili katikati ya mji pale. Wewe fikiria harakati za watu wote pale mjini wanakwenda kwenye public toilet mbili tu ambazo ziko pale. Unaona, mtu atoka Mbagala, watoka Magomeni, watoka Ubungo, wapi, kila mahali wote wanakutana mjini, lakini public toilet, yani ni ajabu sana.
Uwakilishi wa sauti za mtaani ni muhimu. Hebu tuende mtaani tuwasikie wana yapi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Kwa kusema za kweli, usafi kwa mji wa Dar es Salaam hata kama wanazungumza utakuwa bado sana kutokana na miundombinu.
Kuna magari kwa mfano haya ya City, sijui City Council, unakuta wanatupa takataka. Takataka zenyewe zinakaa mpaka zinaoza, tena ziko uswahilini katika, yani pembeni ya majumba ya watu.
Mtu anaweza kala akatupa hapo karatasi, akaenda safari zake, akasimama sehemu akakojoa, akaenda kusoko dharura, unajua. Maana choo unalipia, ukiangalia mtu ana shilingi 100 mfukoni hana. Umeona? Inabidi asimame sehemu ajisaidie. Kwa hiyo swala la usafi linahitaji muda sana.
Ukiangalia Moshi mjini pale, hauwezi ukatupa takataka hivi. Ukitupa takataka lazima utakamatwa na utapigwa faini.
Moshi kila mwananchi kawa askari. Yaani ndakiwa mimi mwenyewe ni askari wa usafi, wewe mwenyewe askari wa usafi. Yaani wewe nikikuona umetupa karatasi, umekula hata kitu umetupa, nikukamate au vile bwana, ukipelekwa kule unatoa 60,000. Unaona? Kwa hiyo ingekuwa watu wanalipishwa hela, isingekuwa ni mtu anatupa. Unaona, watu wote wangekuwa hawakubali kutoa hela. Wewe kila siku utoe hela tu, utoe hela. Kesho mwenyewe utachukua na madustbin yawekwe. Hapo ukitizama utembee hapa mpaka hii hamna hata dustbin hata moja.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Elimu, kucreate ile awareness ni nzuri kuliko hata polisi, kwa sababu polisi hawa tunaojua sasa hivi tunazungumzia habari ya rushwa.
Kuliko force.
Mimi naishi Ubungo. Siku moja jioni kijana mmoja amesimama pembeni anakojoa pale, amekamatwa na watu wanaojiita wa mazingira. Amekamatwa, ametoa 1000, ameondoka. Kwa hiyo polisi haisaidii kama kuna rushwa. Polisi hata ukiweka itaendelea hivyo hivyo. Kwa lakini ukicreate awareness kwamba mimi nikikuona unachafua mazingira na kusema hivyo hivyo sisi wenyewe kwa wenyewe ina faida kubwa zaidi na ni endelevu kuliko kuweka polisi.
Haya, tushushe watu, tukirudi tujue, tutajiuliza sasa, je, Watanzania wenyewe wanajali ya mambo au tuko busy tunasaka hela?
Asante.
Watu wameshuka na mada ndani ya daladala inaendelea, nazungumzia kuhusu hali ya jiji, usafi na je kuna umuhimu wa askari wa mazingira bibi, wa kukamata watu ambao ni wachafu. Watanzania wanajali hivi vitu au hatuna muda?
Mji mkubwa ndio unaoongoza kwa uchafu, naweza nikasema Dar es Salaam, lakini kwa sababu havikutolewa, yani kitu kama nyenzo muhimu hazikutolewa mapema, ndio maana hatujali.
Kwa ndio maana hatujali. Kila mtu anajua usafi binafsi tunaweza tutaoga kila siku, kila mtu duniani. Lakini je, ule usafi wa kijamii kuna uwezo wa kuinua consciousness ya taifa juu ya swala moja kama usafi na kweli likafanikiwa? Especially nchi kama yetu ambao tunasema ni maskini.
Nadhani tunaweza kwa sababu kama kwa mfano tunakuwa na uchaguzi kwenye siasa, watu kila mtu anajua kwamba sasa ni wakati wa uchaguzi. Kwa hata hili swala likatengewa muda maalum wa kampeni maalum, mimi naamini kabisa kwamba inawezekana. Mimi nimesafiri sana kama ulivyosema, nimekuwa Marekani, nimekuwa nchi nyingi za Ulaya, nimesafiri, nilikuwa serikalini, nimestaafu mwaka jana. Na ni nchi za wenzetu ukienda hata ukiangusha karatasi mwenyewe unaiokota bila hata kuambiwa na mtu. Sasa hiyo ni awareness. Lakini ya pili ndio hiyo, kama mahali ni pachafu, hata ukiweka kitu kingine kichafu huoni tofauti. Kwa hiyo ndio sababu unaona mtu anaona chupa pale anatupa na ya pili hapo ya kwanza. Lakini ya pili hata wale wenzetu hapa wamezungumzia habari ya dustbin. Lakini hivi hata uchafu ule uliokusanywa unaondolewa? Kwa sababu kuna uchafu ambao unaona umewekwa mahali fulani, labda utaondolewa, hauondolewi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji awareness kwa wale ambao sisi kama wananchi, lakini pia kama authorities zile. Hivi manispaa kweli haiwezi kuona kwamba hata wenyewe wakipita hawaoni hata kile kichefuchefu tu. Kwa hiyo wala tusikubali kwamba uchafu ni tabia.
Kwa hiyo suluhisho ya uchafu sasa jamani, mwaka huu tufunge, tutoe suluhisho, mwakani serikali ifanye, hatutaki nchi chafu.
Education. Elimu, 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 elimu. Kutoka shuleni, Kutoka manyumbani hata serikali za mitaa, kwa sababu katika nchi ambayo imejipanga vizuri kiuongozi ni pamoja na Tanzania. In fact, naweza kusema ni nchi chache sana ambazo zina uongozi unaoeleweka kama Tanzania.
Local government sawa.
Una nyumba 10 hivi, mjumbe wa nyumba 10 na nyumba zake 10, akidili na nyumba zake 10, si taifa zima litakuwa ni safi tu?
Akidili nazo vizuri. Kwa hiyo je, tuwe na askari au nini kifanyike?
Hata askari wakiwepo hawatasaidia kama serikali yenyewe haifanyi kazi. Watakula rushwa tu, kama anavyosema kwamba anamkamata mtu anatupa chupa ya maji, alafu anamwambia bwana, hebu ni save bwana, chukua buku hii niache niondoke bwana, chupa tu bwana. Anatia buku yake mfukoni, anaondoka zake, anamwachia, ambia basi beba chupa yako nenda nayo. Haitasaidia.
Sawa.
Tutaongeza tu wigo wa wala rushwa wengi katika nchi kama ilivyo.